Music, Konde Gang, wao wanaweza wakapitia COSOTA. Na nimezungumza mara mbili mbili, Soggy Doggy wewe ni legend. Ukiwa wewe huelewi, uko nyuma hawatoelewa wakina HK kabisa. Wa mwisho tumalizie ili twende tukapige chanda jamani. Lakini iwe tu straight. Sio kwa sababu tunaenda tena COSOTA tunakutana na percentage ambayo COSOTA haikuhusu tena unaichukua. Dorini, hili bana uliangalie. Mchele wetu unaotoka Spotify sio wa kwako. Uongo jamani? Kwa sababu wewe kama serikali umekuja kwa ajili ya kusimamia haki za wasanii, ili tusibebeshe mzigo mkubwa Ziiki Media, ili na Spotify waweze kutulipa kama wasanii wote wa Tanzania, na wamesema wazi kwamba hawana uwezo wa kumlipa msanii individual, labda msanii awe kwenye record label au awe under nani COSOTA. Basi utafute huo utaratibu, lakini sio tena mchele unakuja au kuna percentage ya serikali. Hii tutarudi tena kwenye kauli ya Mheshimiwa Haruni ile ya mwanzo kwamba kabla ya kuja kwako tuje na wanasheria wazuri, tukupe mkataba wa wewe kwenda kutusanyia pesa zetu wapi Spotify. Mi baada ya kuyasema hayo niwashukuru sana na nishukuru sana serikali kwa ujumla, niwashukuru Ziki. Hili ni la kwetu sote, na kama mnavyoona industry haiwezi kukua bila sisi kwenda pamoja. Tunaombwa twende pamoja. Naomba mtu kanifanyia kidole hivi pale mwisho. Yesu amesema, kwanza nianze na hivi. Yesu amesema kwamba hakuna ambaye anayewasha mshumaa akauweka chini ya uvungu. Kila anayewasha mshumaa atauweka mezani ili umwangazie. Kama sisi tunataka tupige hatua, twende kwenye mazingira ambayo yataangaza biashara yetu. Mwanafunzi wangu wa Kiswahili, wasiyemfahamu Haruni, Haruni ni mwajiriwa, yaani mimi niliajiriwa na Haruni mwanzoni kabisa. Haruni alikuwa ananilipa milioni 1 kwa mwezi. I didn't go to school by the way, lakini napata milioni. Nikaona bonge la dili. Then Ruge came. Tale, you not deserve to get this 1 million. Wewe unatakiwa ulipwe zaidi. Huyu Haruni anakulipa milioni, anakuchelewesha huyu. Kwa hiyo nikimwangalia, bwana, huyu Haruni ananilipa milioni alafu Ruge ananiambia haitoshi. Akaniambia wewe acha kazi, mimi nitakuajiri kazi, lakini usikae ofisini, kaa mtaani. Ukikaa mtaani utaona matunda yake. Thank God, rest in peace Ruge. Matunda yake leo nina kofia tatu. I'm a publisher, music manager, also I'm a member of parliament. Alhamdulillah. Vile vile upande wa kwanza ni washukuru serikali, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Bungeni mimi ni mjumbe wa kamati ya huduma na maendeleo ya jamii. Wizara ikija kwetu sisi inakuja kama kwenye kitimoto. Dorini ananijuaga nikiwa kule. Sijawahi kumchekea hata siku moja. Sicheki kwa sababu have been in the industry for 20 years. Najua tunakwenda wapi. Najua tumenasa wapi. Mimi nishawahi kusaini na MCSK na najua nishawahi kusaini na SAMRO, yani South Africa Music Corporate. Zote tunahangaika kutafuta mazingira ya kutengeneza pesa. Lakini mimi niwe muwazi. Serikali yetu ya Tanzania, all over East Africa, sisi ndio tunapata bando la bei rahisi. Lakini sisi tunashangilia stream za bure. Narudia tena. Sisi tunapata bando la bei rahisi, lakini sisi tunashangilia stream za bure. Kuna mmoja amesema pale nyuma kwamba Kenya, yani all over East Africa, sisi ndo tuna lead music, lakini biashara ya streaming, biashara, yani sisi tunategemea biashara kutoka Kenya kwa sababu Kenya wananunua, sisi tunapenda bure.
Yaani mimi sisemi kwa sababu nimekaa meza moja karibu na Harun, lakini kama tunataka kupata pesa ya mziki, Spotify ni zaidi hata ya YouTube. Leo hii kila mmoja amwangalie msanii wa Tanzania yeyote mwenye monthly listener wengi zaidi ni nani? Au tuangalie msanii wa Afrika ambaye anasikilizwa zaidi kupitia Spotify ni nani? Sasa hao watu wote hawana nguvu ya kushindana na namba za Kitanzania kwenye mtandao. Ukitaka leo hii kuomba kolabo na msanii yoyote wa nje, cha kwanza atakwenda Spotify, aendi YouTube, aendi popote. Tulikuwa Uingereza wiki 2.5 zilizopita na Mr. Harun. Kuna wasanii ambao sisi tulikuwa tunawadharau pale pale London town, lakini heshima yao pale pale Uingereza ni monthly listener ya Spotify. Lakini sisi hapa tukienda kule tunatamba, I'm Diamond's manager, sisi Afrika kule sisi namba 1 kwenye YouTube. Mtu anakuangalia YouTube ni kama chombo cha habari. Unajua sisi sasa leo hii tunapata paka ma billboards. Labda tutawaomba Spotify, utaongea kwa Kizungu. Spotify, are you there? Can you hear me? By the way, I'm not good in English, but I can speak Swahili for this. And then he will explain to you. Wasanii tuna tabia ya kufata kama mkumbo. Tunaomba basi upande wa Spotify muwe hata mnatuwekea billboard. Labda tukiona billboard mitaani kama zinazofanya other company, tutaanza kuona umuhimu kama hawa Spotify wanafaa. Tuwe tu wazi au tuulizane nyinyi wenyewe na mioyo yetu. Hizo kampuni zingine ushawahi kuona mtu ana stream milioni 100 alafu kaitwa kapewa hata 100,000? Tuwe wa kweli. Kwa nafasi yangu kwenye industry ni mbaya kumention kampuni fulani, lakini wewe kama msanii ni vizuri kuamka kuona ukifanya kazi na kampuni gani utatengeneza revenue. Of course kuna vitu vyao vingine wanavyozungumza vina usomi na utata. Mtu kaiba nyimbo alafu baadaye hela inapotea alafu unaanza maisha upya. Hiyo lazima muende mkakae mfikirie mtatusaidiaje. Sisi wa Tanzania tunataka kuona haki yetu. Tumeumbwa hivyo. Of course tunashukuru mmekuja wapya nchini na ujio wenu ni kwa sababu ya kusaidia industry. Nijimwambefai kidogo. Mimi nilimuomba Mr. Harun na pia niliiomba serikali kwamba naomba waitwe wasanii, wapewe elimu ya mziki, wapewe elimu wanaenda wapi. Mimi leo hii hiki kikao ni cha BASATA, cha serikali, lakini mimi ndiye wa kwanza kuisisitiza na kuiomba serikali, hakikisha wasanii waitwe wote, wapewe elimu ya tunaenda wapi, tunafanya nini kuhusu biashara yetu ya mziki. Leo hii hatutegemei radio stations, si ndio? Lakini kama hatutegemei radio station, wasanii wataishi vipi? Leo hii show si kama kila msanii anapata show. Wasanii wa taarabu wamekuwa wakilalamika, Mzee Yusufu akifumua jimbo lake moja hapa ni dakika 17. Sasa yule Dida yule Mashamsham dakika 17 akipiga nyimbo tatu za Mzee Yusufu, si kipindi kimeisha? Je, Mzee Yusufu atapata wapi hela? Lakini hizi platforms ndizo za kututengenezea sisi pesa. Naomba, of course namshukuru sana Dr. Ishengoma nilivyomuunganisha na Mheshimiwa Harun na bosi wangu Harun, ikawa rahisi. Leo hii tumekutana, tunakuja kwa ajili ya kupata elimu kwa ajili ya tunaenda wapi. Lakini niwaambieni tuna changamoto sana. Tuna changamoto ya jinsi gani ya kukuza biashara yetu ya muziki. Ni kwa sababu ubongo wetu sasa hivi umestuck kwenye YouTube. Mtu hapa akiwa ana trend namba 1 kwenye YouTube hapa ana data. Mtu akipata stream milioni 1 za Boomplay ana data. Lakini tujitathmini, nani ana hata month listener wa Spotify 50 tu kwetu sisi? Yupo hapa?
Na kwa nini? Ni kwa sababu hatuioni kama ni kitu muhimu, ila siwapambi kwa sababu tupo nao, ila nazungumza kwenye biashara ya mziki ni utaratibu mzuri. Mimi nikuombe Dorini kutoka COSOTA, sio sisi wote lazima tuwe under Ziiki Media, lakini uzuri Spotify wamesema wanalipa hata through nyinyi, si ndio? Utusimamie hizi haki zetu, kwa sababu kama we, yani Mzee Yusufu anavyoonekana na anavyozungumza hapo ni wazi kwamba yeye yuko mwenyewe na hela yake inapotea. Na Mzee Yusufu sio Mzee Yusuf, Mzee Yusuf amesimama kwa niaba ya wengi, si ndio? Kama COSOTA mkiwa partner na nani Spotify, automatic baadhi ya wasanii wataanza kugain kidogo kidogo. Sisi tutengeneze mazingira ya kuiheshimu. Unajua sisi wananchi wetu huku mtaani wanatutazama sisi wasanii tunafufuka na kipi? Leo hii hapa tunatamba watu wana nini, wana namba kubwa Boomplay, wana namba kubwa Audiomack. Nenda kawaulize wanapataje mchele? Sasa ili tupate mchele sisi wenyewe tunataka tuangalie. Of course kuna kitu ambacho mmeongea kwa kizungu hapa. Kwa mfano mimi niko Tanzania, si ndio? Na Bwana Farid Kubanda yuko Marekani, si ndio? Mimi nimetoa nyimbo yangu nampenda yeye, Fid Q katoa nyimbo yake Agosti 13, si ndio? Nyimbo gani inapata pesa au vipi? Tanzania iko wazi, hata matangazo ya yani Google Ads si mengi kama Marekani. Kwa hiyo mchele mwingi unatoka wapi? Marekani. Watusaidie watu wa COSOTA. Hii niombe wizara tutengeneze utaratibu wa kupromoti nyimbo zetu international. Kupromoti nyimbo international, labda unaweza ukaisukuma nyimbo kwenye mtandao. Naonaga baadhi ya wasanii wanafanya hivyo. Ukikaa sebuleni unaangalia labda YouTube au unaangalia tu kitu chako ina top up katikati pale, si ndio? Inapo top up ile nyimbo pale inasababisha kufika, yani kwamba imesukumwa ile nyimbo kuja kwako. Watu wa Warabuni wameingia, mmeshinda jana, leo mnasherekea. Watu wa media tunaomba muishie hapo.
Mike tafadhali.
Watu wa media tunaomba muishie hapo. Watu wa media tunaomba msogee, tunaongea. Sasa sisi kama wasanii, maana nimesimama kwa niaba ya wasanii, na ombi langu kama nilivyosema awali kwamba ombi langu kwa wizara, ombi langu kwa COSOTA kwa ujumla, tupo wasanii ambao hatujasaini na Ziki. Like, sisi wasanii ambao hatujasaini na Ziki hatutopata pesa yetu kutoka Spotify. COSOTA tunaomba msimame, mjue mnatusaidiaje.